Njoo. Marahaba, ujambo? Nataka nikuagizia sukari pale dukani kwa Chimbo. Kanunulia sukari nusu.
Salama. Vipi?
Safi.
Mbona jibu langu hutaki kunipa, wazungusha zungusha?
Kongwe, nina haraka sana. Nitakutafuta kwa muda wangu. Sehemu si salama.
Salama.
Sasa mume wangu unaenda wapi?
Mimi ngoja niwe kazini mke wangu. Maana nimesubiri chai mpaka nimechoka.
Ila mume wangu si ungesubiri ndio nimemwagiza yule mtoto sukari.
Nitasubiri mpaka saa ngapi mke wangu? Ngoja niwe kazini, nitakunywa nikirudi.
Sawa. Masatu, hujambo?
Jambo.
Kwema.
Kwema.
Kuna mtoto fulani hivi mrefu nimemwagiza sukari hapa dukani kwako, kafika?
Hajafika.
Du. Haya, kwaheri.
Haya.
Ipo wapi? Hebu njoo hapa. Sukari ipo wapi? Wewe, sukari ipo wapi? Eti sirudi tena.
Dada vipi?
Salama.
Kwema.
Kwema sijui.
Kuna nini dada?
Huyu mtoto mimi nimemwagiza sukari kaenda kununua mandazi kala na enzie. Ukiangalia ni yake, kuona na kumkunguta huko nyumbani mpaka atakoma leo.
Lakini dada, ungeenda kwa wazazi wake mkashauriana.
Nini? Huyu wakati nampara kwa haipo mzazi wake bwana, nipishe nitaenda nikoma huko nyumbani mimi leo. Mwambie ukalipe hela yangu. Ama sikusamehe mimi wewe. Ati nisamehe hela yangu na mandazi. Bora mandazi ungeniletea eti wa hela ka. Mimi nimekupa shenzi. Wewe mamako siaje kufunza wewe. Tena kukufunza mshenzi mkubwa. Mimi nakupa hela yangu na kununulia mandazi mimi wewe. Mshenzi twende. Ama sikusamehe, shida yangu ni hela yangu. Hivi wewe mtu una akili kweli? Asubuhi asubuhi yote. Twende twende twende. Twende.
Asha, mwanangu kachukuliwa na Safina aenda kupigwa.
Nini?
Mwanangu kachukuliwa na Safina aenda kupigwa nyumbani kwake.
Kaenda na wapi? Twende unipeleke Usafina. Twende mwanangu.
Nimebadilika, nataka hela yangu. Nataka hela yangu mtoto. Nimekwambia nataka hela yangu.
Nataka nijue unachompigia mwanangu ni kitu gani?
Huyo mimi nimemtuma sukari kaenda kununua mandazi kala huyu.
Umeshindwa kutuma wote, umemwona ni mwanangu.
Huyu si mtoto kama watoto wengine.
Dada koma.
Koma mwenyewe. Sikiza nikwambia, sio kama mimi sina kizazi, lakini nimemwona huyu mtoto kama watoto wengine ndio maana nikamtuma. Wewe vipi?
Tahadhari na yani paramia miti yote, tahadhari na mbuyu.
Shida yangu mimi ni hela yangu.
Ah, nenda huko wewe.
Muone mtu mzima ovyo.
Kwenda. Hamna neno.
Nyoo, mtaishia hivyo hivyo, mtakula hela zangu waone vile. Afu wewe mtoto wewe, ipo siku nitakuja kuta kwenye anga zako mshenzi mmoja wewe.
Safina ni mtu mwenye nguvu sana akimpiga mwanangu. Hadi! Hadi mwenyekiti! Hadi huku. Mwenyekiti, nimekuja kutoa taarifa. Mwanangu kapigwa nusu kufa.
Haya, nani kampiga huyo?
Kapigwa na huyu mwanamke asiokuwa na haya Usafina.
Safina huyu anayekaa pale mtaa kati karibu na diwani mstaafu.
Ndiyo mwenyekiti, naomba hili swala ulishughulikie.
Sasa kwani twende taratibu kwanza. Hii swala mimi nitalishughulikia kwa sababu ndio mwenyekiti. Hii swala mimi nitalitishia kikao ili tupate suluhisho.
Sawa mwenyekiti, naomba hili swala ulishughulikie.
Sawa, niachie mimi usinifundishe kazi.
Mume wangu, hilo swala limeshatokea. Cha muhimu tukasikiliza tu kikao.
Umefanya makosa sana mke wangu. Umefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Usingechukua maamuzi hayo.
Najua nimekosa mume wangu, ila naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa. Ila tabia sijaipenda kabisa mke wangu.
Nimekuelewa mume wangu, nisamehe.
Yule mwanamke ni mshenzi. Ila kesho tu ukifika unampa kipondo kama alichompa mtoto wetu.
Hivi mke wangu, kwa nini unapenda shari sana? Kwa nini tusisubiri kesho sheria ikafuatwa?
Hivi wewe humpendi mwanao? Mwanao apigwe, aumizwe, bado sheria.
Mke wangu, hebu naomba tuachane na hizi mada. Kesho sheria itafuatwa.
Mwanaume ovyo.